Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR, huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Siku ya kesho Yanga wanashuka dimbani kwenye dimba la Benjamin William Mkapa kupambania pointi 3 dhidi ya TANZANIAPRISONS. Kuelekea mchezo huo wa siku ya kesho utakaochezwa majira ya saa 1 kamili za jioni, tayari upande wa kocha Nasreddine Nabi ameweka wazi kikosi chake ambacho kitakwenda kushiriki kwenye mchezo huo, na hii hapa ndio orodha rasmi ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo huo. Upande wa magolikipa, Abu Twalibu Msheri yupo kwenye kikosi hapa. Amekuwa hapati nafasi mara kwa mara kutokana na uwepo wa golikipa nambari 1 ndani ya kikosi hicho ambaye ni Djigui Diarra, na Djigui Diarra yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika kwenye mchezo wa siku ya kesho. Hivyo kwa upande wa magolikipa ndio hao ambao wapo kwenye orodha hapa, Abu Twalibu Msheri pamoja na Djigui Diarra. Upande wa mabeki, beki wa kulia Juma Shaban kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika kwenye mchezo wa siku ya kesho dhidi ya TANZANIAPRISONS. Lakini pia bwana mdogo Kibwana Shomari naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika kwenye mchezo wa siku ya kesho. Lakini pia naona hapa jina la Yasini Mustafa. Yasini Mustafa pia yupo kwenye ubora wa hali juu sana, hivyo kama kawaida yupo kwenye orodha. Lakini pia Dickson Job beki wa katikati huyu, nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto naye yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika kwenye mchezo wa siku ya kesho. Mchezo uliopita hakuweza kupata nafasi pia ya kwanza. Ibrahim Bacca, beki huyu kutoka huko nchini kutoka visiwani Zanzibar, kumrazi hapo pia Ibrahim Bacca kutoka visiwani Zanzibar naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika kwenye mchezo wa siku ya kesho. Hao ni mabeki ambao watahusika kwenye mchezo huo. Lakini pia upande wa viungo, Yannick Bangala, kiungo huyu kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, amekuwa na wakati mzuri ndani ya msimu huu, hivyo yupo kwenye orodha hapa. Zawadi Mauya naye pia yupo kwenye orodha, napenda kumuita Fabinho kutokana na kazi ambavyo amekuwa akizifanya wapo pale uwanjani. Lakini pia Abubakar Salum Sure Boy yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika kwenye mchezo wa siku ya kesho. Lakini pia yupo Khalid Aucho, naye yupo kwenye orodha hapa Dokta, kutokana na ubora wake ambao amekuwa akionyesha kwenye kila mchezo. Lakini pia Faisal Salum Mtoto naye yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika kwenye mchezo wa siku ya kesho. Hao ni viungo wa katikati ambao wapo kwenye orodha ya wachezaji hao ambao watahusika kwenye mchezo dhidi ya TANZANIAPRISONS. Lakini pia upande wa mawinga naona hapa jina la Jesus Ducapel Moloko. Amekuwa hana wakati mzuri sana ndani ya ligi kuu, yale ambayo kwa upande wa kikosi cha Yanga, upande wa mashabiki walikuwa wakitegemea kuona kile ambacho alichonacho mguni alichokuwa anakionyesha AS Vita, lakini kwa upande wa kikosi cha Yanga bado hajaonyesha kile ambacho wana Yanga walikuwa wanakitarajia. Dennis Nkane naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika kwenye mchezo wa siku ya kesho. Namuona hapa pia Farid Maliki Musa, winga huyu mwenye ubora wa hali ya juu sana, ana uwezo pia wa kucheza beki ya pembeni kushoto. Deus Kaseke naye pia ameorodheshwa kwenye kikosi cha wachezaji ambao watahusika kwenye mchezo wa siku ya kesho. Lakini pia Saido Ntibazonkiza naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika kwenye mchezo wa siku ya kesho. Lakini pia upande wa washambuliaji, Crispin Ngushi yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika kwenye mchezo wa siku ya kesho. Crispin Ngushi ni moja ya wachezaji ambao nao pia bado hawajaweza kuonyesha kile ambacho mashabiki walikuwa wakikitegemea. Huenda pia mpaka sasa bado mashabiki wa klabu ya Yanga wakawa wanategemea kuona kile alichonacho.
Bwana mdogo huyu. Lakini pia Heritier Makambo yupo kwenye orodha. Heritier Makambo tangu arejee ndani ya ligi kuu naye amekuwa na wakati mgumu kwelikweli. Mambo yapo tofauti msimu huu kutokana na namna ambavyo ligi imekuwa ni ngumu. Fiston Kalala Mayele naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika kwenye mchezo wa siku ya kesho, mzee wa kutetema. Na hicho ndicho kikosi rasmi ambacho kimetajwa na kocha Mohamed Nabi kwa wachezaji ambao watahusika kwenye mchezo wa siku ya kesho. Kwa upande wako pia una lipi la kuzungumza juu ya kikosi hicho? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Hii ni Swahili Media, ni kombe tu subscribe ili tu pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.